Nikuhakikishie kwamba mimi ni mchungaji niliyesoma theolojia vizuri, na pia nikuhakikishie naye Roho Mtakatifu. Amen. Alafu pia ni kushirikishe kitu kingine. Katika maisha yangu nimepata upendeleo wa kusali dini zaidi ya Ukristo, au sio kusali lakini kufahamu dini zaidi ya Ukristo, na vile vile nimesali sio kuhudhuria ibada katika madhehebu mengi sana ya Kikristo, hasa yale madhehebu makubwa. Nimesali kwa kusali kabisa, yaani kusema Ukatoliki na ufahamu, kwa sababu nimesali, nimehudumu madhabahuni, kama wale vijana wanaotumika, nimetumika madhabahuni, nimesali na kutumika kwenye kanisa la Anglican. Mimi ni Mluteri kwa asili, kwa hiyo nimeishi maisha yangu yote katika in or out katika mazingira hayo. Nimesali UMCA, nimesali Moravian mpaka nikafundishwa mafundisho ya kipaimara na nikashinda. Nimesoma katekisimu za madhehebu ya Kristo 8, sio kwa sababu niliplan, lakini nilikuwa kila nikifika mahali nikitaka kupata mabarikio tunahama au nini, ni kule tunapokwenda hakuna dini nyingine, inabidi useme kwenye kanisa lililopo. Kwa hiyo nina idea sio kubwa, sio kubwa, kwa sababu sikuenda kule kama mtafiti, nilisali kama Mkristo, nilikuwa nasali na kuamini, na wazazi wangu waliamini hakuna matatizo kama ya kwetu, sali Ukristo ndio Ukristo. Lakini baadaye katika kukua nimeona kuna vitu fulani vinavyonisaidia, sababu sasa ni Pentecost na nimesali kwenye Pentecost na nawafahamu wa Pentecost kwa miaka 40 na zaidi sasa, na kwa hiyo naweza nikasema yawezekana labda hukumu yangu isiwe kali sana, kwa sababu nina uzoefu wa kila mahali kidogo kidogo. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza ninalotaka kuzungumza na kushiriki na kwamba ni vyema kabisa wote tujue kwamba kila imani ina msingi au nguzo zake. Ukisikia tu kwamba hii ni imani fulani, inayo mambo yake ya msingi yanayoitambulisha kama imani. Ndio maana sisi watu wanapokata shauri kanisani kwetu hapa tunawaingiza kwenye darasa la misingi ya imani, kwa sababu tunataka wakisha kuwa Wakristo, wakiamua kumpa Yesu maisha yao, wajue kutoka kwenye maandiko maana ya mambo haya ni nini. Sawa sawa, eh? Amen. Kwa sababu neno ni la muhimu. Kuna watu wanaosema Roho Mtakatifu peke yake. Hapana, Roho Mtakatifu tupa mafunuo. Kama mtu anayeng'ang'ania kwamba neno peke yake linatosha, hapana. Neno huua, bali Roho huisha. Sasa anauisha nini? Lile neno lililoko ndani yako. Amina, amina. Jambo la pili, imani ya Kikristo msingi wake ulio imara ni imani katika Yesu Kristo, ambaye Paulo katika waraka wa kwanza kwa Wakorintho mlango wa 3 anazungumza na anazungumza kwa haki kwamba maana msingi umekwisha kuwekwa, hakuna msingi mwingine tunaweza kuweka. Na Paulo alikuwa anazungumza mahali pale kwa sababu kulianza kutokea madhehebu au dalili za madhehebu kutoka katika kanisa kwanza. Wengine wakajiita wa Paulo, wengine wakajiita wa Kefa, na wengine wakajiita ni wa Barnaba, na wengine wakajiita wa Apolo. Yaani wale mitume watu wakaanza kujigawa. Aliyekuwa anaweza kuzungumza vizuri tu akagusa akakonga mioyo, basi watu walikuwa wanaona huyu ndio mwenyewe. Paulo anawaambia sisi wote ni watumishi, Bwana ni mmoja, na sisi wote tunatumika, kila mmoja kwa jinsi yake na thawabu yetu, kila mmoja sawasawa na utumishi wake, lakini msingi ulikwisha kuwekwa ambao ni Yesu Kristo. Kwa hiyo neno la Mungu katika Yesu Kristo ndiyo msingi, kwa sababu huwezi ukahukumu au ukatoa maoni kwamba jambo hili liko kinyume Kama maoni yako hayana msingi katika neno la Mungu. Lazima yawe na msingi katika neno la Mungu. Na kwa hiyo msingi ule ukitikiswa, imani ya Kikristo inatikisika. Haipo. Haipo. Kwa tunaweza tukajadili mambo mengi hata kwenye Biblia, lakini hatuwezi kusema kuna jambo fulani kwenye Biblia limekosewa. Haiwezekani, kwa sababu kama limekosewa, imani yetu yote ni bure, sababu msingi wetu uko pale. Amen. Amen. Pia yapo mapokeo katika kila imani, pamoja na yale mambo ya msingi yaliyopo, kuna mambo mengine ambayo ni mapokeo. Sasa mapokeo sio kwamba ni mambo ambayo ni mabaya, hapana. Ni mambo yanayohusu taratibu, watu wanakaa wanajipanga kwamba tufanye namna hii, na kuna mengine yako tu hayagombani kabisa na Biblia, na kuna mapokeo mengine yanagombana na neno la Mungu ambalo ndio msingi. Lakini yote hayo ambayo ni mambo yanayoletwa yaliyo nje ya fundisho la msingi la Biblia yanaitwa mapokeo. Na kwa hiyo kuna kwa mfano tunaanza kuona tofauti tunapoanza kuzungumza maandiko. Kuna madhehebu ya Kikristo ambayo hayaamini kwamba Biblia ndiyo neno peke yake linaloweka msingi katika imani ya Kikristo. Na hili nalisema kwa ujasiri, naelewa kwamba sio nyinyi peke yenu mlioko hapa mnaonisikiliza au mtakaonisikiliza, lakini nazungumza vitu ambavyo ninajua ni vya msingi vya imani ambavyo mtu wa dhehebu hiyo anayejua hawezi kuvipinga. Na kuna madhehebu mengine ambayo kama kwa mfano sisi ambao tunaamini juu ya msingi katika neno peke yake, na kwa maana nyingine kwamba kama kukiwa na mapokeo yoyote lazima yalingane na neno la Mungu. Lakini kuna watu wanaojenga hoja, na ni vizuri muelewe kwamba kama vile wakati wa Yesu alipokuwa anazungumza juu ya Torati, juu ya mafundisho ya mitume na manabii, kwa hiyo wanaamini kwamba wale waliopewa utume baada ya wale wa kwanza wanao uwezo wa kufanya maamuzi fulani au maagizo fulani ambayo sio lazima yaendane kwamba unasema mstari huu unasema hivi, na yale maagizo yakawa kabisa ni kana ni kitu kinachoweza kufuatwa kama vile ni utaratibu wa imani katika Kristo. Na Wakatoliki ni moja ya madhehebu haya. Biblia ni sehemu ya imani, lakini sio peke yake kwamba inasimama. Na ndio mvutano mkubwa upo kati yao na Waprotestant ni hapo toka mwanzo, wakati wakina Martin Luther wakiwa wametoka kwenye kanisa na sita kuwetu walipoasi, walipokuwa na mawazo tofauti na kuondoka kwenye kanisa pale mwanzo, kwa sababu waliona kanisa limekiuka na walikuwa wanafikiri ingeweza kwenda kwenye misingi ya Biblia kama Biblia kama msingi peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na kwa hiyo ni vizuri tuwe waangalifu sehemu zote katika madhehebu yote. Na sasa narudi ili tuzungumze juu ya Biblia na juu ya Ukristo, tusizungumze juu ya dini nyingine. Sasa turudi tuingie kwenye Ukristo wetu ambao tuko Wakristo wa aina nyingi na wote tunamwamini Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Amina. Amen. Na niseme tena sasa, tukitazama madhehebu ya Kikristo kwamba si mapokeo yote yana shida na Biblia. Kwa mfano, kufumba macho wakati wa kuomba ni mapokeo. Huwezi kumhukumu mtu kwa sababu hafumbi macho, na Wakatoliki hawafumbi macho, Waprotestanti hata Wapentekoste wanafunga macho, ingawa naona wakati mwingine Wapentekoste wengine hawafumbi macho. Huwezi kumlaumu ukamwambia kwa nini wewe unafumba macho, kwa nini hufumbi macho, kwa sababu ni mapokeo yaliwekwa kwa ajili ya utaratibu fulani, lakini sio lazima kwamba kila mmoja yafuate ili aonekane amekuwa ni Mkristo kweli kweli. Kwa hiyo huu ni utamaduni, sisi tuna utamaduni wa kufumba macho. Actually, kwa watu walio wenye utamaduni wa kufumba macho, kama kwa mfano ukimwambia tuombe, unataka kuombea chakula, alafu kama kwa mfano akiambiwa tusifumbe macho, anaweza akapata shida sana, akaona kama vile hakusali, kwa sababu amezoea kuomba kwa kweli ni kufumba macho. Yaani kwa kweli ndio tulivyofundishwa, yaani toka niko mdogo nafumba macho, ndio eh? Kwa hiyo ndivyo, lakini bado ni mapokeo, na nasema tena haya, sidhani kama yanagombana na msingi wowote na Biblia. Na mfano kuna taratibu nyingine katika baadhi ya madhehebu, kama umewahi kwenda, wanafanya kule kupiga nusu goti. Yaani ukiingia mlangoni pale unapiga nusu goti, ukifika kwenye benchi kabla hujaingia kukaa unapiga nusu goti, ndio unaingia kukaa, ukitoka unapiga nusu goti unatoka. Ni mapokeo, lakini hayana ugomvi wote na Biblia. Amina. Hii yanaonyesha unyenyekevu fulani na kwa kweli inapendeza. Yaani nadhani kama expression, kama kuonyesha unyenyekevu. Kuna madhehebu yenye mapokeo yaliyo na nidhamu nzuri sana katika ibada na katika nyumba za sala kuliko madhehebu mengine, mimi niseme kama Wapentekoste. Yaani kuna sehemu makanisa ya Pentekoste yana utaratibu mzuri, lakini mengi ndio ingia kwa kweli ni shida. Ni shida kama yaani tukimaliza hata ibada, unaweza kuta watu wamekaa kikundi hapo. Wewe nenda kwenye baadhi ya makanisa fulani, alafu uende pale ukapige sola kanisa, kwanza utaanzia wapi? Sasa kwanza ukimaliza ibada unatamani kutoka tu nje, yaani hutaki hata kumsalimia mtu kwa sababu unaona kama vile unasikika, yaani ukisema unasikia sauti yako peke yako. Sasa nidhamu nzuri nafikiri inaleta heshima fulani, nafikiri hivyo. Yaani mimi ninaona ni tabia nzuri kuliko hii ya kukaa na kufanya vitu ambavyo tusiingie sana huko kwa sababu sio lengo hasa. Tunapita ili kuonyesha kwamba nini ni nini. Lakini kuna taratibu nyingine ambazo ni mapokeo pia. Kwa mfano, tukisema sasa tunasafiri, kuna madhehebu ambayo watamuomba Mtakatifu Christopher ili safari yao iwe salama, si ndio? Wale mnaonielewa mnafahamu. Au nimepotelewa na kitu, mtakwenda kumwomba Mtakatifu Anthony, kuomba ili mpate kitu chako na kadhalika na kadhalika. Sasa nasema haya nayo ni mapokeo na yanaweza kawa na maelezo yote mazuri, lakini nadhani kwa mimi ninavyofikiri kwamba kuna mahali yanaanza kugongana na msingi wa neno la Mungu. Ninaona kuna mahali tutafika tunaweza tukajichanganya tukaona kwamba hili limekaa namna gani. Kwa hiyo mapokeo niseme ni muhimu sana kuwa waangalifu nayo. Kuna madhehebu yanayosali yanapoomba yanaomba kwa sauti kubwa kiasi ambacho kwa kweli kama unapita nje kwenye madirisha unaweza ukachanganyikiwa kwamba watu wana matatizo gani. Sawa sawa, eh? Hivi kuna mtu anayejua kwamba hayo ni mapokeo? Unafahamu kwamba kuna watu wanaopiga kelele hivyo hivyo, yaani hata akijazwa Roho Mtakatifu wala chochote, yaani anapiga kelele kwa sababu tukianza kusali lazima tupige kelele, yaani ndio alivyokuwa, ni mapokeo kwake, ni mapokeo. Hata ukimuuliza vizuri, kwa nini unafanya hivi, mbona sauti ni kubwa mno, hawezi kukujibu. Ninaamini sio mapokeo yanayogombana na mstari fulani wa Biblia, lakini bado ni mapokeo. Kwa hiyo tuwe waangalifu ili tuweze kuchambua na kujua ni mambo gani ya msingi katika imani ya Kikristo, kwa sababu tunapofika mahali tukaanza kuyachanganya na kufanya vitu vile ambavyo hatutakiwi kufanya kwenye imani ya Kikristo, sio sawa kufanya, hapo tayari tunaanza kutengeneza kitu kisicho cha ukweli, na ndio inapokuja dhana ya mafundisho ya uongo na imani za uongo. Pole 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 pole, vitu vidogo, vitu vidogo, nisiende sana. Nilifanya utafiti wa kutosha wa baadhi ya madhehebu Unajua Wakatoliki wana madhehebu mengi, watu wengi sio kama wanajua, wako wengi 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 wengi, na kila mtu ana taratibu zake. Kuna wengine wanafunga zile wanaita sijui ni selisi, na mtu ambaye anajua mambo haya amesha kusikia selisi kwa kitu fulani unafunga, yani kuna katika hayo madhehebu, sio wote, kuna wanaoamini kwamba ili uweze kujidhiri, kunyenyekea, lazima ufanye kitu fulani cha kukuumiza, yaani ni kama njia ya ibada fulani. Kwa unafunga kitu ambacho kinaumiza. Yaani ukitembea, tunafunga mara nyingi kwenye pande, ukitembea kinakuminyaminya, kinakuchoma choma. Kwa hiyo ile inakudiscipline. Au wanatembea na nyuzi tatu wanafunga vyuma, kwa unatembea nacho kama wale watu wanafukuza hizi, lakini kwa kweli kile ni cha kujidiscipline, yaani unajichapa mwenyewe, kwa sababu kinacheza kwa kufanya kinapiga mgongoni kule zile chuma, unatulia, unajua sio vizuri kufanya dhambi, yaani sio madhehebu yote, sio madhehebu yote ya Katoliki, lakini wapo na vipo vitu, sio uongo, ni vitu ambavyo vipo. Kuna wengine ambao kama njia ya unyenyekevu watumishi hawavai viatu, sawa eh? Hawavai viatu kama kwenda kama mbali mbali sana, anaweza akatembea bila viatu kama kuna lami, kuna jua, kwa sababu anajinyenyekesha, njia fulani ya kunyenyekesha, ila anaweza kavaa sandals au nini, siku hizi kidogo kuna improvement. Lakini viko, yani viko vitu vya aina nyingi, na wote sio kwamba kila mmoja wanakubaliana. Kama Waprotestant ambavyo wapo madhehebu mengi na kuna vitu vingine hawaoni jicho kwa jicho. Kuna Wasabato, ni group lingine kubwa, nao yako madhehebu mengi, kuna vitu vingine hawa wanafanya, hawa hawafanyi. Kuna Wapentecost, na sisi tupo utitiri mkubwa. Nafikiri mimi inawezekana tuna madhehebu mengi kuliko mtu yote, kwa sababu kwanza hata hatujijui. Kama ukienda mbele, kila mtaa kuna dhehebu lingine, na sisi kuna vitu vidogo vidogo tunatofautiana, lakini ukienda ukivichunguza vile vitu vidogo vidogo, sio vidogo sana kiasi hicho. Vingine ni vidogo, vingine ni significant katika maana ya kwamba vina harufu ya kutoka kidogo kwenye imani, kuweka kama msisitizo ambako sio sawasawa na maandiko. Kwa hiyo tunapozungumza mambo haya, naomba tafadhali usijichomoe ukasema ni wale tu, kasema hata sisi vile vile, jitizame na wewe pia, ili uweze kuwa salama. Ndio maana nikaona ni vizuri tuzungumze juu ya mafundisho ya uongo, juu ya imani za uongo, juu ya manabii wa uongo wote, ili tuweze kupata picha nzuri. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo ingawa mapokeo yanatofautiana kutoka dhehebu moja kwenda lingine, na hiyo sio shida, maana ni mapokeo, lakini shida kubwa zaidi ni kwamba hata fundisho la Biblia la msingi linatofautiana wakati mwingine sana kutoka dhehebu moja mpaka lingine, na hilo halipaswi kuwa hivyo, kwa sababu ni imani ile ile moja, ni Bwana yule yule mmoja, ilitakiwa yote yaende sawa sawa. Sasa ukisikia fundisho la uongo, fundisho la uongo ni fundisho, acha mapokeo, lakini kitu kinachoathiri au kinachoondoka kwenye mstari wa Biblia, fundisho la Biblia. Kwa hiyo ni fundisho kabisa, lakini kitu ambacho hakiko sawasawa na maandiko. Tunafahamu kwamba kuna madhehebu ambayo ni watu wa taratibu, yaani huwezi kukiuka taratibu. Kuna madhehebu ya Kikristo ambayo ni watu wa sheria, huwezi kukiuka sheria, na kuna madhehebu ya Kikristo ambayo ni watu wa mafunuo, na huwezi kupingana na mafunuo. Sasa popote pale tunapozungumzia kundi lolote lenye msisitizo kwenye sheria au kwenye taratibu au kwenye mafunuo, Lakini inatakiwa kama ni fundisho la Biblia liwe sawasawa na Biblia inavyosema. Likiwa nje ya hapo ni fundisho la uongo. Sasa tunapozungumzia fundisho la uongo, sio lazima litoke mahali ambapo pana imani potofu. Linaweza likafundishwa mahali ambapo msingi wa imani uko sawasawa kabisa, kama kuambia imani yetu iko hivi, lakini mwalimu aliyesimama au kwa ajili ya uelewa wake, kwa sababu uelewa unatofautiana, au kwa ajili ya nia yake akafundisha kitu ambacho hakijakaa sawasawa kwenye mstari. Haleluya. Kwa mfano, kumekuwa na mafundisho siku za karibuni ambayo yanajenga hoja kuhusu mambo yanayohusiana na ibada na sadaka. Na sasa niseme hapa hasa kwenye madhehebu ya Kipentekoste, na wanazungumzia sadaka kama zaka, kwamba ni sadaka zilizokuwa kwenye sheria. Lakini unapotazama mafundisho yale yanakosa balance. Yaani mtu unaona anapofundisha ana attack, anashambulia jambo lile kwa nia ya kwamba hili jambo sio sawa, hili jambo maana yake lifanye nini? Life, kwa sababu jambo hili sio wakati wake huu, lilishapitwa na wakati. Yesu alikuja akaharibu, akamaliza mambo yote ya sheria. Sasa mtu anaposimama kwenye msimamo wa namna hiyo, maana yake ni kwamba au anachofundisha ni kweli au anachofundisha ni uongo. Nasema tena kutegemeana na uelewa wake, maana wote tuko limited kwenye uelewa. Hata mimi huwezi kufundisha kitu kwamba kimefunuliwa ambacho kiko zaidi ya ufahamu wako. Hata Roho Mtakatifu afanyaje hivyo, labda wewe ni unabii, unatabiri, lakini sio kwenye kufundisha. Kifundisha atakufundisha wewe kwanza ili uweze kufundisha vizuri, au inawezekana ni kwenye nia yake. Sasa mara nyingi wanajaribu kujenga hoja ya kama vile mambo ya kwenye Torati yalishapita. Wapendwa watu wa Mungu, hakuna kitu chochote kilichowahi kupita. Mtu yeyote asije akudanganya, ni tafsiri isiyo sahihi. Hilo maneno kwamba imepita, agano lilo bora limekuja, lile ambalo ni chakavu lisingekuwa chakavu au baya, ili nzuri lisingekuja. Wapendwa, haya tafsiri na walimu wanaojenga hoja hizo wanasoma vitabu vya Agano la Kale, wanasema mnapoingia kwenye malumbano ya namna hiyo, mimi ushauri wangu kwa watu wengi nawaona mara nyingi wasipendi kuingia kwenye malumbano hayo, nikishaona namna ya malumbano sio neno, hata kuhoji hivyo tunavyozungumza sio neno kabisa, lakini unapoanza tayari malumbano, nakupa ushauri kwamba uwe mwangalifu na mafundisho ya namna hiyo. Sababu kwa nini ni nguvu kubwa sana hiki tukio? What is wrong with it? Kuna tatizo gani? Kwa hiyo uwe mwangalifu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme mimi kwamba ukienda kwenye mafundisho kama mafundisho, madhehebu yote I dare say yana vitu vinavyotia mkazo ambavyo ni tofauti kidogo na wengine. Na mimi mara nyingi hasa siku za leo, kwa sababu tuna upendeleo wa kuwa na taarifa nyingi, ninapoona kuna watu fulani wanasema sisi ni kanisa, huwa ninakwenda kama wana website, nakwenda kwenye website yao, kwenye documents zao, wanaamini juu ya nini, na kama wanaamini sawasawa na mambo yaliyoandikwa ni sawasawa na Biblia, na naona wanafanya kitu ambacho ni tofauti na kile walichoandika, then tayari napata shida kama hawa watu kile wamekiandika tu lakini kwa kweli imani yao inawezekana ikawa iko mbali. Tumeona sisi hata kwenye makanisa yetu ya Pentecost watu wakiadhibiwa kwa kuchelewa kanisani. Kanisa moja maarufu Dar es Salaam alikuwa anapigisha magoti, sio eh? Wangapi wanafahamu hizi taarifa? Mimi peke yangu jamani najua vitu hivi. Hapa Dar es Salaam hapa kuna kanisa moja tutakuwa piga magoti. Ukichelewa kuja kwenye ibada ni nje pale, haijalishi una suti, unaitwa mzee nani, au unapiga magoti pale nje dakika zako za kutosha, alafu ndio upate neema uingie kwenye ibada. Kama unafahamu, kama mnyoshe kidogo nafahamu, angalau siko peke yangu. Maneno huthibitika kwa watu wawili. Nadhani watajie, fanyeni utafiti. Siku hizi sidhani kama wanapigisha tena magoti, lakini kwa miaka mingi ile mwanzoni walikuwa na watu wengi, kuna utisho fulani, fika pale wewe umelipa fungu la 10? Hapana. Mwezi uliopita, haya mzee wa shemasi shughulika na huyo, unapigiwa pale hesabu, unaambiwa na interest. Wale jamaa walikuwa vizuri kabisa kabisa kabisa. Hii imeandikwa kama usipotona tona sehemu ya 5. Kwa kila mwezi wenyewe na compound tu. Wale bankers huko hapa mnafahamu. Ilikuwa ni shughuli hapa Dar es Salaam, makanisa ya Pentecost. Kwa hiyo sasa unapoona vitu kama vile zile ni taratibu. Sawa sawa eh? Kwa sababu zile hawachukui Biblia wakaonyesha, of course wanafundisha kwa mfano mambo ya zaka. Alikuwa anafundishwa na watu wanapigwa interest. Pigwa interest ndio kwenye Biblia. Sasa hilo lilikuwa ni fundisho potofu. Sijui kama wanaendelea. Sijasikia sikia, sababu sina connection sana nao siku hizi. Lakini lilikuwa ni tafsiri potofu ya maneno yaliyokuwa yaliyoandikwa katika Biblia. Ni fundisho potofu. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naona labda tusome sasa mistari. Na sasa tunapozungumza juu ya manabii wa uongo, unaposikia juu ya nabii wa uongo, nabii wa uongo ni mtu ambaye ameishi, inawezekana zamani alikuwa kwenye imani, lakini akatoka kwenye imani na anaonekana bado ni mtu wa imani. Kwa inawezekana alikuwepo, inawezekana hakuwepo hata toka mwanzo. Inawezekana akafundisha vitu vinavyoonekana kwamba ni sahihi. Kuna wakati anaweza kufundisha vitu kabisa sahihi, lakini yeye anafundisha vile kwa sababu amesoma na anaweza kuzungumza, lakini moyoni sio mtu wa Mungu kabisa. Elewa, eh? Huyo ni nabii wa uongo, yaani roho inayofanya kazi ndani yake sio roho wa Mungu. Huyo ndio tunamuita nabii wa uongo. Hiyo sasa ni hatari. Huyo akikunasa ni shida. Tafika tarudi huko. Tusome kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Karibu ibada ya sifa inakwisha, kwa sababu anasema roho anayokuwa ndani yetu hapatani na roho ya ibada. Kwa hiyo lazima uende kabla tu kidogo hawajamaliza ibada, yaani ukishafika prophet unakupokea, alafu unaendelea na mambo yako. Aliposimama mbele, sema siku hiyo ni mashangilio mengi. Aliposimama mbele akipuliza wanaanguka, akifanya hivyo wanamsa, hizi ndio mambo yenyewe. He was very happy. Anasema yani nilifurahi. Lakini sasa anataka kaambia hii ni kidogo tu, kwa hiyo akaenda, anaeleza vitu vingi. Baadaye akarudi, aliporudi akawa sasa anataka na mambo mengine. Sasa nikawa natamani watu wanaanguka kweli, na natamani na mimi nikisimama hivi nikimwambia mtu kama ana pepo toka, anatema nyoka. Akaambiwa hii sio Nigeria, hii ni Zimbabwe. Kwa akapelekwa Zimbabwe. Ana akili yake timamu kwa sababu sasa shuhuda hizi sio moja, ziko sasa hivi nyingi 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 nyingi, hata humu mkanisani zipo. Mimi mara ya kwanza alikuja yule kijana, alikuwa Technical College, alikuwa anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Alikuwa anaitwa sio Uhuru. One smart boy. Kidogo kama vile sasa tukuombea. Naomba uniambie yule bwana alikuwa anaitwa nani wa Technical, yule rafiki yetu?
Paul Waziri, yes. Paul ndiye ilikuwa mimi mtu wa kwanza wakati nilipokuwa hapa. Huko nje nilishasikia mengine, lakini kunieleza live kama mtu ambaye amekuwa kwenye ministry na ameona vitu na akashukuru jinsi Mungu alivyomsaidia. Kalolo na Shadrack na sasa wapo watu na wamekwenda wameona, wameonja, wameona. Sio vitu vya uongo wapendwa. Wala wanaosema wakati mwingine kusema Pentecost sio uongo. Wapo wenzetu ambao wanatumikia nguvu za giza, sio kwa kukosea, kwa kujua kabisa, na viashiria vipo, viashiria vipo. Imani za uongo nimesema wiki iliyopita, tena narudia, kama nikikuona umeanzisha ministry mwanangu, nitakuunga mkono sana. Siku utakapoanza kuuza maji ya upako, basi ndio mwisho wa urafiki wetu, kwa sababu hakuna hiyo concept kwenye Biblia. Bwana Yesu akupita akaanza kuuza maji ya upako wala wa mitume, eti ni mafunuo mapya. Nyinyi wa Pentekoste, mafunuo hayawezi kuruka Biblia. Sio Yesu alivyosema aliposema, na makubwa kuliko haya mtayatenda. Na kumaanisha hivyo, alimaanisha tutakapokaa na kutii tutaona mambo mengi makubwa kuliko hata ambayo tumekaa na kusoma, lakini sio kwamba tutafanya jambo lolote lilo juu zaidi ya maandiko au neno la Mungu. Hapana. Yule kijana wa South Africa akasema, nilipofika kitu cha kwanza nilishangaa, kwa sababu msione hao wahubiri wakubwa wote wanaofanya miujiza miujiza, maisha yao ni machafu, ni machafu, ni machafu, kwa sababu wanalazimishwa kuishi maisha hayo. Sasa mimi nilikuja kule nikagundua kwamba kila wale wahubiri wale wakubwa walikuwa na admire, kila mmoja na wanawake wengi, na mimi nikaingia kwenye maisha hayo, na kunywa ilikuwa ni kawaida. Ukishaanza kuingia kwenye kutaka kwamba uonekane na wewe mtu na wewe upate hela, hata kama ulikuwa umeitwa kweli, huwezi kuchomoka. Wakati mwingine nimesikia wengine wakisema wivu wao. Ni kweli inawezekana ni wivu, lakini hatuwezi kuona wivu kwa sababu hakuna mwanadamu yoyote anayetumika na kuweza kufanya vitu hivi kwa jinsi yake mwenyewe. Hata kama leo nikiona nikaingia hospitali nzima nasema wafu wote moja wale watoto wakasimama kuondoka, haiwezekani kuwa ni mimi. Ni Mungu ameamua kufanya kunitumia mimi, lakini sio mimi. Kwa hiyo ukiona mtu anabeba utukufu, basi kunakuwa na tatizo kubwa. Wakorintho wa pili mlango wa 11. Wakati anafungua ni kupeleke haraka haraka kumbukumbu yako kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 18, wakati Eliya alipo rudi baada ya miaka mitatu ile ya ukame na akaja kupambana na manabii wa Baali. Ile roho ipo mpaka leo kabisa. Kuna watu wanaosimama na wanao present, wanaojionyesha kama ni watumishi wa Mungu, lakini Mungu wao ni Baali. Wanalipa gharama kubwa waweze kufanya vitu fulani kabisa. Wakorintho wa pili mlango wa 11 mstari wa 13.
Kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana Shetani mwenyewe hujigeuza. Si neno kubwa watumishi wake nao wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
Na ni kweli kabisa kwamba unapokaa na kumtizama mtu ambaye ni mtumishi na ajiita mtumishi wa Mungu, kwa kweli kuweza kusema sio Sio rahisi, kwa sababu tunachokiona ni kile cha pale kwenye television, na Mungu ana uwezo wote. Wakina Petro walipita mitaa ya Yerusalemu, watu wakaangukiwa na kivuli chao, wakasema kwa muujiza kwa Mungu ni mambo ya kawaida. Na kwa hiyo ni vigumu sana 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 sana. Ndio maana mwisho kabisa nitatoa prescription kwamba wewe kama Mkristo kinachokupasa ni kipi. Sasa wakati mwingine mambo ya giza yanafanana kabisa, yani yako karibu mno na mambo ya nuru. Yani yanafanana. Kwa sababu wewe huna uwezo wa kwenda nyuma ya pazia ukajua maisha yao ili uweze kujua kwamba huyu mtu ana tatizo. Wewe unaangalia kile kinachotokea pale mbele. Na kama nguvu, kama kuna udhihirisho, Pentekoste anataka nini zaidi? Kama kuna udhihirisho, ndio tunaomba uamsho jamani. Tunataka Mungu ajidhihirishe kwenye ibada zetu. Basi yapo madhihirisho ambayo sio ya Mungu. Na neno la Mungu ndio linalozungumza. Warumi 16 mstari wa 18.
Warumi 16:18 anasema, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu.
Nilikuwa natazama siku moja, napenda kufuatilia vitu hivi kwa ajili yangu mwenyewe. Sasa kwanza mimi nina watu ninaongoza na hasa ni vijana, lazima niwe informed, si ndio? Sasa siku moja nikawa natazama ibada moja, na sirecommend sana kwamba na wewe ufuatilie kama mimi. Ukigonga kwa mara moja ukiona clip sio vibaya, lakini nikaona mtu anatabiri na akauliza katika kundi hili kuna mtu anayeitwa Edgar. Kitwa na nabii sio jambo dogo, kwa unabii kwa jina lako. Katoka analia mbio kufika pale, akatazama, akaambia mama, naona moyo wako ni mzito, lakini mlete kwanza mume wako hapa. Mume wako unaye hapa ndani? Akasema hapana, mume wangu alikuwa amefanya kazi usiku jana, na kwa hiyo nimwache nyumbani amelala. Akamwambia sasa, kwa taarifa yako, hakuwa kazi yoyote ya shift jana, alikuwa kwa mwenzako ndio alikuwa anafanya shift, na hivi ninavyozungumza wala hayuko hapa mjini, yuko mji mwingine. Yaani unakwenda kwenye ibada unaambiwa hayuko hapa, yuko Kibaha. Man of God, prophet of God. Akamwambia sasa kuna mtu anaitwa fulani unamfahamu? Ndio. Unaweza ukapata namba yake? Naye. Akamwambia chukua simu mpigie, chukua simu yangu mpigie. Kapiga kweli kwa yule mtu, ni rafiki yake, kumbe ndio mume wake yuko huko. Kamwambia mwambie ampe simu mume wako. Yule akabisha, akamwambia hapa niko kanisani kwa prophet, amesema mpe mume wako simu. Yule mwanaume kwa utisho akachukua ile simu. Sasa lakini sielewi kwa sababu alikuwa sauti nasikika na anatetemeka kweli. Akaambiwa na prophet, bwana, ni nusu saa tu ulio nayo uwe hapa, kama utakodi ndege au nini sijui, lakini baada ya hapo nitakayoyasema shauri yako. Baada ya muda aliingia analia pale kanisa. Sasa unaonyesha mavideo yale na hivi sasa, ukiona kitu kama kile, binti yangu au kijana wangu, alafu uambiwe sasa ni wakati watu kupokea bagari, au wewe binti njoo hapa sasa, wewe utapata mume, atakuja mtu wiki hii ndio mume wako, usije ukamkataa. Utaanzia wapi kumkataa? Umeona muujiza mkubwa namna hiyo wa mtu kamuita mtu yuko huko kamfumania kwa maono, kwa mafunuo. Wanadamu ni wakati mwingine wapuuzi kweli, na wakati mwingine hao ndio wanaokwenda kwa waganga. Nilikuwa na mtu mmoja alikuwa mwizi tu. Sasa kwa sababu namfahamu, mke wangu unamfahamu, ananiambia kwamba bwana mchungaji, haya mambo haya ni vizuri kuyaangalia pia, yana ukweli wake. Kamuuliza vipi?
Anaambia mimi siku moja nilifanya matatizo kazini, nikaiba, wakanikamata, wakanibamba polisi, nikatolewa kwa dhamana. Nikaenda kwa mzee mmoja mahali fulani, nimefika, anambia lete mbuzi. Samahani, sifundishi mambo hayo, nawaeleza ili muelewe. Akaambiwa weka mkono juu ya mbuzi, kaweka mkono juu ya mbuzi, mbuzi akaanguka pup. Akauliza vipi? Akaambiwa hana damu, yamenyonywa damu. Sasa akaambiwa haya, nenda pale kwenye ule ungo pale kafunue. Anasema, nazungumza kitu alichosema. Sasa nilipofika pale, kwa mshangao wangu, faili langu la kesi lilikuwa liko pale. Kanaambia hii hapa, chukua, kama unataka kuchana, unataka kuweka ukumbusho nyumbani, kesi yako imekwisha. Na kesi yake ilikwisha kweli. Kwani nao sio muujiza? Kama ukienda kwa prophet akufanyia muujiza huu utachomoka wewe. Yani lazima tufike mahali pa kukua zaidi ya mambo haya madogo madogo ya kitoto yanayotubabaisha. Musa alipokwenda na fimbo lake akatupa chini, unajua jibu aliloambiwa na Farao? Kwa sababu wale watu wa zamani walikuwa wanafanya kazi kwa mamlaka na mamlaka hizo, wale waliokuwa wafalme. Akaambia Musa, yani Musa, umenipotezea muda wangu kuja kwako kote, umekwenda kujificha huko, unakuja kunionyesha mchezo wa kitoto hapa. Ndio alichomwambia Farao. Are you joking? Are you kidding? Unakuja kuniangushia fimbo chako kimegeuka kuwa nyoka. Maanake Farao alishaona vingi sana kuliko hivyo. Akaonyesha tu waganga wake namna hii, wote wakatupa vifimbo vyao, kukawa na vifimbo vingi, sio kimoja cha Musa. Mungu ashukuriwe kwa sababu hadhihakiwi. Fimbo ya Musa ikameza vile vyote vingine. Sasa sijui ilipata wapi vifimbo vingine, maana vinatoka mbali. Kwa hiyo usije ukaona muujiza ukamcha mwanadamu. Sawa sawa. Usije ukaona muujiza ukamcha mwanadamu. Tulia katika moyo wako. Sisi tuliokuwa nyuma kidogo, hata siku za leo miujiza tunaiona, ipo mingi kila siku, kila siku inatokea. Kweli wakati mwingine siwezi kuja hapa kwanza kusema oh, leo kuna mgonjwa mmoja Moi kule ametoka kiuno chake kimeunga. Siku moja niliwahi kuambia hapa, si ndio eh? Wala sikuwa namjua wala yani alikuwa anasikiliza redio tu. Nimeomba nimemaliza, mchungaji nashukuru sana. Kijana mwingine hapa pale nilifuata. Kaniambia babangu hajaokoka kabisa, lakini hakosi kipindi cha Jumapili jioni. Kwa nini? Siku moja alikuwa hoi, alikuwa na shida ya muda mrefu. Aliposikiliza maombi akafunguliwa. Anamwambia mtoto wake, mchungaji huyo bwana huyo anayehubiri nampenda kweli bwana, lakini kuokoka hajaokoka. Sasa mtoto kaibukia hapo siku moja akamwambia, baba nasali kwa yule mchungaji wako. Nikamwambia mwambie aje. Lakini siwezi kusimama hapa nikaanza kuhubiri habari za miujiza. Iko mingi na itatokea mingi mikubwa itatokea, lakini hatuwezi kuzungumza hayo. Tunazungumza mambo ya msingi ya imani. Yesu anatusubiri mbinguni, alikwenda Calvary, anatusubiri mbinguni. Kwa hiyo muwe waangalifu siku za leo, neno limechakachuliwa. Nilikuwa na mchungaji mmoja, ni marehemu sasa hivi, alikuwa ni Mzaire, alikuwa amekuja anaalikwa mara kwa mara kanisani kwetu. Siku moja mchungaji wangu kiongozi akaniambia, nilikuwa mzee wa kanisa, akaniambia bwana mzee, mchukue mchungaji mwende naye kula. Tulipokwenda, yani yule mtu hata haogopi, yani wewe unanisemea babangu mimi. Akaanza kusema, yani mchungaji wenu sijawahi kuona yule mzee, mbona ni mkali namna ile, sio busara kabisa, sio hekima kabisa ile. Akaniambia mimi ninaposimama kuhubiri, hata kama nina ujumbe mkali, nikisimama nikitazama hivi watu tu hivi, najua tu kabisa kwamba ujumbe hapa utagonga huu. Nabadilisha ujumbe. Kamtizama nikasema huyu bwana, na kwa kweli hakupata nafasi tena ya kuhubiri kanisani kwetu. Sasa ninabadilisha ujumbe, sasa ndio mnawatafuta. Kwa sababu kuna watu wanaosali kwenye makanisa tena wanaridhika, lakini hawashibi. Wanasema hawashibi, wanataka na miujiza, wanataka na unabii. Kwa hiyo wanakwenda kutabiriwa tabiriwa. Weka tabiriwe tabiriwe tu, lakini unaweza ukaishia huko, sio salama sana. Injili za utajirisho. Injili za utajirisho ni imani potofu au ni mafundisho potofu. Nisikilize vizuri.
Hata mimi wapendwa, huwa nafundisha juu ya baraka za Bwana. Amen kabisa, kwa sababu zipo, na baraka ya Bwana hutajirisha. Amina, wala hachanganyi huzuni nayo, si ndio tunavyosoma kwenye Mithali? Lakini hiyo ni injili gani? Kila mtu akisimama anaanza kuzungumza, hii ni motivational speaker huyo, huyo ni mhamasishaji, hatupeleki mbinguni. Yaani hata kanisa la Mungu limefika hapo. Tunahitaji mtu aje kutufundisha kwamba ukiamini utapata gari, utapata mafanikio. Tumesahau maneno ya Yesu anayesema msijiwekee akiba duniani, wevi wanapoiba, nondo na kutu vinapoharibu. Tumesahau. Na sisi tunataka tuelezwe injili ya kutiwa moyo kwamba sasa ukishaombewa, tunaombea sasa, unatamani kitu gani upokee? Na hili swali lilikuwepo wiki iliyopita, kwa sababu haya sasa yapo mpaka hata kwenye makanisa ya kwetu ya TAG. Aidha kama kuna wanaofundisha, lakini mara nyingi wanaoalikwa na wale watu, kila atakaposimama hana injili ya toba, ana injili ya mafanikio. Injili ya mafanikio ni fundisho potofu, kwa sababu mtu anayefundisha hivyo kuendelea, huyo ni mhamasishaji, tena ana malengo yake. Mi mmoja aliniomba wiki kama tatu zimepita, piga simu, sijui alipata wapi, ndio sana nafikiri mimi niliposikia alikuwa kanisa fulani, nafikiri labda ndio alikopata simu yangu. Papa, oh, sasa siku nyingi, huyo ni Mganda huyo. Nikamsikiliza, akaniambia sasa nataka kuja kusalimu tu pale kanisani. Unajua tumekuwa na semina nzuri sana, ninazunguka. Yaani wenyewe hawana makanisa, wanazunguka tu kila siku wanazunguka. Mmoja nilimuuliza siku moja, wewe unatoka Zambia, unamkumbuka Devi? Kaambia Devi, wewe unatoka Zambia, kanisa unaniambia nina kanisa la watu 1800 sasa hivi Kampala, kanisa umemwachia nani? Wakati mimi nina watu 150 hapa, ni hata kulala usingizi huji vizuri. Kanisa la watu 1800 umemwachia nani? Devi asema, oh, I've trained many pastors. Na wachungaji wengi nimewafundisha, wengi nimewatrain, wanakaa wanahudumia kule. Nikamwambia sasa, ulikuwa unasemaje? Pastor, I was just asking, God spoke to me that you call Pastor Rain, he will give you $2,000. Nikamwambia David, sikiliza, nilikuwa nakutafuta siku nyingi. Sio David Hussein. Nikamwambia David, sikiliza, nilikuwa nakutafuta siku nyingi, bado nasikia. Nikamwambia hujasikia. Ni kama Mungu atakupa neema ya kusikia basi. Ni imani potofu. Watu wakishafika mahali wakikengeuka ni vigumu sana kuwarudisha. Sio kwa kusoma maandiko yaliyo katika Mathayo mlango wa 13. Bwana Yesu alitoa mfano akawaambia wanafunzi wake juu ya mfano wa magugu kwamba ngoja nitawaeleza habari. Mtu mmoja alikuwa na shamba, na katika shamba lake akapanda mbegu njema, akapanda ngano. Alafu usiku wakati walipokuwa wamelala, adui akaja akapanda magugu. Sasa alipanda mbegu ya magugu. Baadaye alipoanza kukua, ndio watu wakasema, bwana, shambani kwako kuna matatizo, kuna ngano lakini kuna nyingine zinachipua, ile sio ngano, ile ni magugu. Bwana yule akamwambia, yaache tu yakue pamoja mpaka wakati wa mavuno. Na alisema wakati wa mavuno ni wakati wa mwisho wa dunia. Na niseme kwamba kuna baadhi ya makusanyiko yana neema kubwa kwa sababu yanapata mafundisho ya kutosha. Lakini kweli kuna baadhi ya makusanyiko yanapata chakula kisitosha sana. Na nasema wala sina mpango wa kusema sisi ni kusanyiko la namna gani, lakini ni muhimu sana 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 kuwa mahali ambapo unaweza ukala ukashiba na ukawa na uhakika wa chakula unachokula, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, ametuita atutumie, lakini hata tutumia mpaka hakikishe tumefika mahali pa kuweza kutumika.
Na mahali pa kutumika ni mahali ambapo tumefika na kuelewa vizuri ya juu ya kile anachotutuma kwenye vyuo vya manabii, kwa sababu wamedanganywa kwamba kulikuwa na vyuo vya manabii kwenye Agano la Kale, wakaenda wakafundishwa namna ya kufanya unabii. Mpendwa, unabii ni wito. Kama umeitwa kwenye unabii kama wito, unabii ni karama. Wote hao na wainjilisti na nini, wanachofundishwa ni maneno ya Mungu tu, kama ya Bible school kawaida, na labda mtu aende kwenye school of ministry, lakini huwezi ukafundishwa kwamba utoe unabii namna gani. Na jambo ambalo nimelifundisha hapa si mara moja si mara mbili, ni kwamba manabii zamani walitengwa kwa sababu kazi ya nabii ilikuwa sio kutabiri. Si mnasikia wana wa manabii wanatoka wengi, wanakuja wanawapokea wakina Elisha. Mbona hatuwasomi? Watu wamsoma Elisha peke yake. Kazi ya nabii ndogo ilikuwa ni kutabiri. Wewe utakaa miaka yako yote huduma yako ni kutabiri tu, sio Mungu nayemwamini. Si utachoka kila siku? Hapana. Kazi ya nabii sio kutabiri. Kazi ya nabii ni kuleta ujumbe wa Mungu kwa watu. Sema amen. Ndio huduma ya kinabii ilivyo. Kwa hiyo hata tunapohutubu, tunapohubiri, ni huduma ya kinabii. Sasa kilichowatofautisha wale wana wa manabii na wengine ambao walikuwa sio wana wa manabii ilikuwa ni Roho aliyekuwa juu yao, na Biblia inasema kwamba na sisi tumepokea Roho yule yule wa kinabii. Ndio maana sisi sio tu kizazi cha makuhani, lakini ni kizazi cha manabii. Tunao uwezo wa kuchukua ujumbe wa Mungu na kuupeleka kwa watu. Sasa kuna huduma ya kinabii, kuna karama ya kinabii, lakini ndio maana tunasema hivi, kama nikikuletea neno leo nikwambie, Lois, Bwana asema, utakapotoka ukitoka nje, mkono wa kulia kijana utakayemuona ndiye chaguo la Bwana. Usimeze tu, sio sasa hivi. Kama unaye Roho Mtakatifu usimeze tu na kusema asante sana mtumishi wa Mungu, kameza tu. Utakwenda utageuka upande wa kulia, utakuta mbwa mwitu kasimama pale na domo lake hivi, utachukua tu, ndio huyo huyo. Bwana ametupa roho ya kuweza kudiscern, kuweza kutambua, kuweza kupambanua. Kwa hiyo Mungu anapozungumza na wewe atazungumza na mimi pia, kwa sababu roho yule aliyeko ndani yako ndiye aliyeko ndani yangu. Kwa hiyo hatukatai huduma hiyo, lakini kuna ushirika katika huduma, maana tunaye roho yule yule mmoja. Haleluya! Unapozungumza wewe, Roho Mtakatifu ataconfirm ndani yangu. Sitakuwa na mashaka, sitakuwa na mashaka. Ndiyo tofauti ya sasa hivi tulivyo. Ukifika mahali pa mtu ambaye inabidi tu akudiktetie ili wewe upokee, wewe mwangalifu sana. Haleluya, haleluya. Najisikia kama vile bado nina mambo ya kuzungumza. Sasa mbona hamsemi prophesy? Tuendelee kutabiri. Niseme tu kwamba kwa kumalizia, niseme kama kwa kurudia kwamba kila kanisa na kila dhehebu lina mambo linayosimamia, na inawezekana kabisa hata kama yanatofautiana na ya kwenu, yasiwe yanatofautiana na Biblia. Hayo hayana shida, ni mapokeo tu, lakini fundisho la msingi la Biblia ni fundisho moja, haliwezi kubadilika. Anaweza kusema mimi naweza nikaamini kushoto na wewe kulia na haina tatizo, sio mkweli. Kwa hiyo mtu anayetuletea fundisho asituletee na maneno ya kusema haya ni mafunuo kutoka kwa Bwana, tutampinga, kwa sababu mafunuo yake tutayapima kwa neno la Mungu, na kama sivyo, basi ni mafundisho ya uongo. Kuna watu wanaofundisha sawasawa na matakwa yao, wanaanzia kwenye lengo, sema leo nataka nini? Leo hawa vijana naona hawajakaa vizuri hao, alafu anawatafutia andiko ndio anakuja kuhubiri. Huwa haiendi hivyo. Mungu akishakupa ujumbe, akikupa mstari, Unausoma mstari, unautafsiri mstari kama mstari ulivyo. Hutafsiri mstari kwa sababu ndio unataka ujumbe wako ufanane na huo mstari, na kwa sio sawa sawa. Kwa hiyo tuendelee kusoma maneno ya Mungu, tuendelee kuomba na tuendelee kutaka sana nguvu za Mungu, sababu vitu vitakavyotusaidia ni kuwa karibu na Mungu katika andiko na katika fundisho na katika Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu habahatishi, atakuwa yani, utaona tu ndani, mbona kama kuna kitu sijaelewa vizuri, mbona kama kuna kitu hakijafiti vizuri. Wewe mwangalifu, sababu ukiwa na Roho Mtakatifu uko salama. Amen. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen. Masu.